أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma'ashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuinueni mikono tumuombe Mwenyezi Mungu, wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye dhiki na makero awaondolee dhiki zao na makero yao, walioshindwa kulipa madeni Mwenyezi Mungu awape urahisi wa kuyalipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani. Miongoni mwa sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ni mitihani. Kila mwanadamu anayeishi hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ana mitihani, ana matatizo ambayo humkumba katika maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika Suratul Rum, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu asema, je, watu wanadhanna kwa sababu tu wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wanadhanna, wana mawazo kuwa hawatopata mitihani. Kwa ajili hii mitihani, ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kawaida katika maisha, ni jambo ambalo kila mwanadamu yuwakumbana nalo. Neno fitna katika lugha ya Kiarabu lamaanisha al-imtihanu wal-ikhtibar. Neno fitna maana yake ni mitihani na majaribio. Kila mtu akifanyiwa majaribio na kila mtu akifanyiwa mtihani, ule huambiwa ni fitna katika lugha ya Kiarabu. Na sisi binadamu tunapoyaangalia matatizo yanayomkumba mwanadamu, imani yetu ni kuwa mwanadamu anapopatikaniwa na matatizo, huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamwadhibu. Ndiyo nadharia tunayoishi nayo sisi. Na yule ambaye twamuona maisha yake ni mazuri, imani yetu ni kuwa Mwenyezi Mungu yuampenda. Sasa hivi tukimwona mtu hana pesa, nguo alizovaa ni matambara, maisha yake ni magumu, yuaishi katika kijumba cha udongo au kijumba tu cha mabamba, kijumba ambacho kwamba kimechoboka choboka, sisi hapa mawazo yetu huwa twasema huyu mtu Mwenyezi Mungu hampendi, Mwenyezi Mungu amemchukia, Mwenyezi Mungu yuamwadhibu. Tukimwona yule mwingine ambaye maisha yake ni mazuri, yuaishi katika majumba ya ghorofa, yuwala atakacho, yuwakimbia na magari, tukimwona yule, sisi wengi wetu twasema huyu ndiye mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempenda. Ndugu zangu, nataka tuisome Qur'ani katika Suratul Fajri, tusome aya mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla. Mwenyezi Mungu yuaieleza nadharia ya mwanadamu ilivyo. Asema fa ammal insanu, ama huyu mwanadamu huyu, idha mabtalahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu akimpa mtihani. Mtihani gani? Ni matatizo? La. Fa akramahu wa naamahu, Mwenyezi Mungu akimkirimu na akimneemesha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimjalia mtu akiwa ni tajiri, ule utajiri Mwenyezi Mungu ameuita ni mtihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu, ile Mwenyezi Mungu kukujalia ukapata watoto, wewe utahisabu kuwa labda Mwenyezi Mungu yuwakupenda. Yule asiyekuwa na watoto Mwenyezi Mungu hampendi, lakini Mwenyezi Mungu asema kule kukupa watoto tayari ni mtihani amekupa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu, akamkirimu, wa naamahu, na akamneemesha, fayaqulu rabbi akraman, huyo mwanadamu husema Mwenyezi Mungu amenikirimu, amenitukuza. Angalia kinyume chake, wa amma idha mabtalahu, ama Mwenyezi Mungu akimpa majaribio huyu mwanadamu, fakadara alaihi rizqahu, akamfanyia dhiki riziki yake, ikawa maisha ni ya tabu, riziki ni ngumu, fayaqulu rabbi ahanan, huyu mwanadamu husema Mwenyezi Mungu amenidharau. Kwa hivyo hii ndio nadharia ya mwanadamu, nadharia ya mwanadamu anayoishi nayo. Akipewa Mwenyezi Mungu amemkirimu, Mwenyezi Mungu yuampenda. Akinyimwa, Mwenyezi Mungu amemchukia, Mwenyezi Mungu hampendi. Kumbe nadharia hii ni ya makosa. Yule anayepewa Mwenyezi Mungu amempa ule ni mtihani, na yule aliyekoseshwa pia Mwenyezi Mungu amempa ni mtihani. Na ndio Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumza hizi aya mbili alisema kalla wa amma al-insanu idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mbele imekuja kalla. Huyu mwanadamu akomeke na mawazo haya, si mawazo sahihi.
Kwa ajili hii ndugu zangu, mitihani ya Mwenyezi Mungu, fitna za Mwenyezi Mungu, majaribio ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake yana kanuni. Na hizi kanuni ndizo ambazo kwa hizi dakika 10 15 nataka tuzizungumze pamoja. Hii mitihani ndugu zangu ina kanuni zake, na mwanadamu akizijua kanuni za fitna, akizijua kanuni za mtihani, mwanadamu huyu hawezi kutatizika katika maisha. Na sio kanuni nyingi, ni kanuni takriban tatu. Lakini kanuni ya kwanza yasema mitihani ya Mwenyezi Mungu yaweza ikaja katika mambo mazuri na yaweza ikaja katika mambo ambayo si mazuri. Hii ndio kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza yasema Mwenyezi Mungu akitaka kukupa fitna, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa mtihani, kanuni yasema hivi, aweza ile mitihani akakupa kupitia kwa mambo mabaya, lakini pia hiyo mitihani aweza akakupa kupitia kwa mambo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu wakati mwingine akitaka kutupa mitihani asema tutawapa mitihani bishai'in, kwa kitu kidogo, min alkhawfi, hofu. Waweza ukaketi Mwenyezi Mungu akakutia hofu. Tumeishi juzi mwaka mmoja, miaka miwili au mwaka mmoja unusu, tumeishi na mambo ya corona. Angalia ile hofu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewatia binadamu, mpaka watu hawawezi kusalimiana, mpaka watu kuswali, yule akisimama hapa mwingine asimame kule, mpaka watu wakitembea wamevaa vile vijibarakoa ili mtu ile ni mitihani midogo tu. Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum bishai'in, tanwini iliyoko hapa ni ya taklil, maana yake ni kitu kidogo tu, min alkhawfi, uoga, waljui, njaa. Aweza Mwenyezi Mungu akaleta mitihani ya njaa, wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat. Na Mwenyezi Mungu mitihani mingine aweza akaileta kupitia kwa kupungukiwa na matunda. Waweza ukalima usipate mazao, waweza ukaondokewa na mtu ukafiriwa na mtu. Hii yote ni mitihani Mwenyezi Mungu hutupa. Lakini katika mitihani yote hii Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, wale watakaosimama wakafanya subra, hao ndio wanaostahiki kupewa habari ya furaha. Kwa hivyo ukiangalia hofu, njaa, kuondokewa na matunda, kuondokewa na nafsi, hizi zote ni matatizo, lakini ni mitihani. Lakini pia Mwenyezi Mungu huyu huyu wakati mwingine akitaka kukupa mitihani hatakupa njaa, atakujalia umeshiba. Kumbe katika ile shibe yako Mwenyezi Mungu ndani yakupa mitihani. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitaka kukupa mtihani atajalia kule shambani kwako ulikolima utapata mazao tele, kumbe yale mazao ndani yake ni mitihani. Na ndiyo maana tukasema kanuni ya kwanza ya mitihani ya Mwenyezi Mungu ni kuwa yaweza ikaja ile mitihani katika njia ambayo kwamba si mzuri, na mitihani hiyo hiyo yaweza ikaja katika njia ambayo kwamba ni mzuri. Waweza ukayaona mambo yako yamenyooka, kumbe katika kule kunyooka Mwenyezi Mungu yakupa mitihani. Waweza ukawa na mali, ikawa mali ile ni mtihani kwako. Waweza ukawa na akili, waweza ukawa na nguvu, waweza ukawa na ilmu, waweza ukawa na ufasaha, waweza ukawa na uzuri wa sura, waweza ukawa na nguvu za mwili. Hivi vitu vyote ni vizuri, Zamani Mwenyezi Mungu akikupa afia, afia ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu akikujalia sura yako ni nzuri, mwili wako umeshikana vizuri, ni neema hiyo Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini wakati Mwenyezi Mungu yuwakupa vitu hivyo, kumbe ndani yake kuna mtihani yuwakupa. Lakini sisi kwa nadharia yetu twaona ya kwamba mitihani ni kuondokewa na mtoto, twaona kuwa mitihani ni kukosa pesa, twaona kuwa mitihani ni mtu kuwa na njaa. Kumbe Mwenyezi Mungu aweza akakupa mitihani katika yale yale mazuri aliyokupa. Na hapa ndugu zangu nitawapiga baadhi ya mifano. Mwenyezi Mungu aweza akakupa ilmu, katika ilmu ile Mwenyezi Mungu akakupa mtihani, na pamoja na ilmu ulionayo ukaenda motoni. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mwenyezi Mungu katika hizi aya mbili atueleza mfano wa mtu ambaye ni mwanachuoni akiitwa Bal'am ibn Ba'ura. Bal'am ibn Ba'ura ni bwana aliyekuwa wakati wa Bani Israili. Mwenyezi Mungu alimpa ilmu nyingi. Wanasema wenyewe katika vitabu, Al-Imamu Al-Ghazali katika Minhajul Abidin akimweleza huyu bwana asema, akitoa darasa, namna alivyo mwanachuoni, anapotoa darasa wanazuoni wanaokuja kumsikiliza wamevaa vilemba, asema ni wanazuoni 12,000. Watu 12,000 wote ni wanazuoni wamekuja kumsikiliza. Mwanachuoni akaenda kumsikiliza mwanachuoni, maana yake ni kwa huyo anayesikilizwa amemzidi elimu huyo mwanachuoni. 12,000. Ama wanafunzi wale ambao kwamba elimu yao ni ya kati na kati, hawajakuwa wanachuoni, wanaokwenda kumsikiliza akitoa darasa, asema ni watu 18,000. Waliofanya hisabu watu 12,000 na watu 18,000. 12,000 ni wanazuoni, 18,000 ni wanafunzi, wamekuja kumsikiliza mtu mmoja. Kisha asema sasa, achilia mbali wale wengine ambao ni watu wa kusikiliza tu, si wanafunzi si wanazuoni. Hata mikutano ya siasa pia haipati umma mkubwa kama huyu. Ni mwanachuoni, lakini pamoja na ilmu yote ambayo Mwenyezi Mungu amempa, watu wakampenda wakamsikiliza, Mwenyezi Mungu asema famathaluhu kamathalil kalbi, kwa sababu ile ilmu yake ilikuwa ni fitna, na huyu bwana hakutambua kama ilmu yangu ni fitna. Mwenyezi Mungu asema mfano wa huyu bwana ni kama mfano wa mbwa, intahmil alayhi yalhath, mbwa ukimbebesha mzigo utamuona ametoa ulimi wa hema, au tatrukuhu yalhath, na ukiacha kumbebesha mizigo vile vile utamuona ametoa ulimi wa hema. Kwa hivyo huyu ni mwanachuoni, Mwenyezi Mungu amempa ilmu, lakini ilmu na ilmu ni kitu kizuri. Kila mmoja katika sisi hapa iwatamani ilmu alionayo aongeze, lakini pamoja na kuwa ilmu ni kitu kizuri, wakati mwingine Mwenyezi Mungu aweza mtihani wako akauweka ndani ya hiyo ilmu aliyokupa. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe na mawazo kwamba tuna mitihani lazima ije katika hali mbaya. Wakati mwingine mitihani huja katika hali nzuri. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu humpa mtu mitihani kupita kwa ile ile mali aliyonayo. Mwenyezi Mungu akamlindikizia mtu mali, afanya biashara kidogo, lakini kila akifanya biashara aona mali yake yaongezeka. Akifanya biashara aona yuwapata faida mara tatu mara nne, tofauti na watu wengine. Kumbe Mwenyezi Mungu amejalia katika mali ile anayoikusanya ndani kuna fitna yake. Na tunaye mfano wa Karuni, msomeni kwenye Qur'ani.
Mwenyezi Mungu aweza akakupa mtihani katika hizi nguvu. Ukitembea wapumua vizuri, waweza ukakimbia hapa mpaka mjini na bado hujachoka. Ukitembea kila mtu akiuangalia mwendo wako yuwajua huyu bwana yuwatembea ni mtu mwenye afya zake. Kumbe katika hizo nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amekupa ndani kuna mitihani Mwenyezi Mungu yuwakupa. Ile mitihani ukicheza ukafaulu. Basi na mifano ni mingi ndugu zangu, ambayo kwamba lau utaangalia kwa ufupi, chochote ambacho Mwenyezi Mungu yuwakuneemesha nacho, ndani ya kitu hicho Mwenyezi Mungu aweza akawa ndani yake amekupa mitihani. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Mwenyezi Mungu asema twaweza tukawapa mitihani nyinyi bishari, kwa shari, wal khairi, na pia tuweza kuwapa mitihani kupitia kwa khairi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu awazungumza Bani Israili asema wabalaunahum bilhasanati wasayiati, wale Bani Israili tuliwapa mitihani, lakini mitihani yenyewe haikuwa mibaya peke yake. Tuliwapa mitihani, wakati mwingine tuwapa mitihani mambo mabaya, wakati mwingine tuwapa mitihani mambo ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, kanuni ya kwanza, mitihani ya Mwenyezi Mungu tusiitafute katika mambo ya kuchukiza peke yake, na katika yale mambo ya kufurahisha pia tuiangalieni, huenda ndani yake kuna mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nifanye vipi? Kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa mshukuru. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya akili, sema alhamdulillah. Akili hii isije ikawa ndio sababu ya mimi kuangamia. Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, sema alhamdulillah. Ilmu ile isije ikawa ndio sababu ya kuangamia. Mwenyezi Mungu amekupa uhodari wa kuzungumza, sema alhamdulillah. Ule uhodari wa kuzungumza isije ikawa ni sababu ya kuangamia. Lolote ambalo Mwenyezi Mungu amekupa, jua kwamba katika hili alilonipa hili zuri, yawezekana ndani yake kuna mitihani. Kanuni ya pili ndugu zangu, kanuni ya pili yasema fitna za Mwenyezi Mungu zaidi huwapata wale waliomwelekea Mwenyezi Mungu. Hii ndio kanuni ya pili. Kila ukimwelekea Mwenyezi Mungu zaidi, na Mwenyezi Mungu mitihani yako huifanya mikubwa zaidi. Saad ibn Abi Waqqas amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu nnasi ashaddu balaan, katika hawa watu wote wanaoishi ni kina nani ambao mitihani yao huwa mikali zaidi? Yani Mwenyezi Mungu akiamua kuwapa mitihani huwapa mitihani mizito mizito. Mtume akamwambia al-anbiya, watu wa kwanza wanaopewa mitihani mizito ni mitume. Ikiwa ndugu zangu, kuwa mtu mwema ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu hatakupa mitihani, je, kuna watu wema kuliko mitume? Mitume ambao kati yao na Mwenyezi Mungu ni Jibrili peke yake ndiye anayeleta salamu. Jibrili yachukua ujumbe amletea mja wake, Mwenyezi Mungu akwambia ufanye kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume alipoulizwa watu ambao hupata mitihani mingi zaidi kina nani, Mtume akasema watu wa kwanza wanaopata mitihani mingi ni mitume. Mtume akasema thumma al-amthalu fal-amthal, kisha mitihani kila anayeelekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu na mitihani yake huwa mingi zaidi, huwa mingi zaidi. Na ndio leo ndugu zangu, ukisoma katika taarikhi hakuna watu waliopata mitihani zaidi kuliko mitume alayhi salam. Hakuna watu waliofitiniwa zaidi kuliko mitume, kwa sababu hii ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Kanuni ya Mwenyezi Mungu yasema kila ukiwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, jitayarishe na mitihani yako itakuwa mingi zaidi. Nabii Adam alipata mitihani kuanzia peponi yuaneemeka, akateremshwa ardhini aje apambane na maisha. Nabii Nuhu, Mwenyezi Mungu amempa mtihani. Hakuna mtihani mkubwa uliomsumbua Nabii Nuhu kama kumuona mke aliyemuoa, aliyemzalia watoto, Mke huyo ndiye anayeipinga da'wa yake. Mke wa Nabii Nuhu alayhi salam yuko mtoni. Hakuna mtihani mkubwa kama Nabii Nuhu kumuona mtoto wake aliyemzaa, aliyekuwa akimbeba, aliyekuwa akimpenda, amuona mtoto yule leo yuangamia kwenye maji, kwenye tufani, mtoto yuwazama. Baba amwambia mtoto wake, njoo, njoo uingie katika jahazi. Mtoto amwambia, mimi nitajihifadhi na jabali. Baba amwambia, la asima alyawma min amrillah, leo hakuna kitakachokuhifadhi. Wimbi likaja likampiga mtoto likamzamisha. Mtoto wako yuwafa maji na wamwangalia, na huna cha kufanya, huna cha kumwokoa. Ni mitihani Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Nuh. Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Ibrahim mitihani, mitume hawa kutiwa katika moto. Alimpa mtihani Nabii Ibrahim ya kuwa amchinje mtoto wake. Si kwamba yuamchinja mtoto na huku kando kuna wengine, mtoto ni huyo peke yake. Kipindi Nabii Ibrahim aambiwa amchinje Nabii Ismail, hana mtoto mwingine, mtoto ni huyo. Watoto wengine walikuja baadaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, na si mtihani mdogo kumchinja mtoto, lakini akafaulu. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani Nabii Yusuf. Angalia maisha aliyoishi, kupigwa na ndugu zake, kuuzwa, kupelekwa Misri, kununuliwa tena, mpaka akawa mtumwa katika nyumba ya mfalme, na mpaka akapelekwa jela, hana kosa kwa miaka 7. Yote ni mitihani Mwenyezi Mungu aliyompa, kuanzia ni kijana mdogo mpaka akitoka jela ana miaka 40. Amefungwa kwa sababu gani? Amefungwa hana kosa lolote, basi tu mke wa mfalme amemtaka afanye na yeye machafu. Kwa nini amekataa? Nabii Ayubu, hawa mitume. Nabii Ayubu Mwenyezi Mungu amempa mitihani, ameugua mpaka watu wamemtoa na mji, ameugua maradhi yasiyosemeka mpaka watu wamemkimbia, familia imemkimbia, mtu ana wake wanne wote wamemkimbia, amebakia mmoja, na mpaka watu wa mjini wakamtoa, kukatengezwa kijumba nje ya mji aishi huko ili maradhi yake asije akawaambukiza watu wengine. Hawa mitume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipoletewa habari kuhusu Balqis, akawakusanya majini binadamu, akawauliza, ayyukum yatini biarshiha kabla an yatuni muslimin, ni nani katika nyinyi ataniletea arshi ya Balqisi kabla Balqisi yeye na watu wake hawajafika hapa hali ya kuwa ni Waislamu. Mmoja katika majini akamwambia Nabii Suleiman, ana atika bihi kabla an taquma min maqamik, mimi nitaileta ile arshi ya Balqisi, naweza kukuletea kabla hujasimama hapo hapo ulipoketi, kabla hujasimama utaiona arshi imekuja. Nabii Suleiman akaona kuchelewa, akamwambia nataka mtu ambaye atanileta kwa uharaka zaidi. Akatokea mwingine ambaye indahu ilmun min alkitab, akamwambia ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitaileta arshi ya Balqisi kabla hujapepesa. Yani hivi umefungua, hujapepesa arshi. Na ni kweli Nabii Suleimani amefungua macho, hajapepesa, arshi ya Balqisi imekuja mbele yake. Ni neema ile. Lakini Nabii Suleimani alisema nini alipoiangalia ile arshi na akaangalia majini, binadamu, upepo, wanyama, namna wanavyomtii, alisema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Haya mambo yote hii ni fadhila ya Mola wangu, lakini Mwenyezi Mungu anipa haya mambo kwa sababu liyabluwani, Mwenyezi Mungu yanipa mtihani, aashkuru am akfur, je, nitashukuru ama nitakufuru? Kwa hivyo kanuni ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kila ukiwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, basi ujue na mitihani yako itakuwa mingi zaidi kumliko yule ambaye Hayuko karibu na Mwenyezi Mungu. Na ndio leo ukiangalia ndugu zangu, utauona ulimwengu ulivyo. Makafiri ndio waliomiliki kila kitu. Makafiri ndio waliomiliki dunia. Makafiri ndio wanaopelekesha kila kitu. Kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu, kanuni ya Mwenyezi Mungu, kadiri mnavyokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ndivyo kadiri Mwenyezi Mungu anavyowapa matatizo, anavyowapa mitihani. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu katika hii mitihani, ikiwa utavumilia, ikiwa utafanya subra, basi huna malipo isipokuwa ni pepo. Ata ibn Abi Rabah, huyu ni mmoja katika tabiina wakubwa. Tabiina ni wale watu ambao hawakumuona Mtume, lakini waliwaona waliomuona Mtume. Ata ibn Abi Rabah alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullahi ibn Abbas. Siku moja yeye na mwalimu wake katika kutembea tembea, na Abdullah ibn Abbas ni sahaba, katika kutembea tembea Ibn Abbas akamwambia mwanafunzi wake, waonaje ni kuonyeshe mwanamke ambaye ataingia peponi lakini bado yuko hai? Ni nani? Akamwambia, umeona ule mtu mzima mweusi, almar'atu sauda, mama mtu mzima mweusi. Akamwambia, muone yule mwanamke? Akamwambia yule hajakata roho lakini ni peponi. Sababu amwambia, kwa sababu yule mwanamke siku moja tumeketi na Mtume, akaja mbele ya Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni usra'u wa inni atakashafu, mimi nina maradhi ya kifafa na kifafa changu kikinipata hizi nguo hunipanda nikaonekana sehemu zangu za siri. Fad'u Allah li, niombe Mwenyezi Mungu aniondolee hichi kifafa. Mtume akamwangalia huyu mwanamke akamwambia, chagua moja kati ya mawili, ima ni kuombee Mwenyezi Mungu maradhi ya kifafa yaondoke kabisa, au vumilia nisimuombe Mwenyezi Mungu usumbuliwe na kifafa, lakini nakudhaminia utaingia peponi. Yule mwanamke akiangalia maisha ya dunia, akiangalia kifafa, akiangalia pepo, akamwambia Mtume, asbiru ya Rasulullah, mimi nitavumilia, almuhimu tu niingie peponi. Mtume akamwambia sawa, kama ni hivyo nenda na kifafa chako. Yule mwanamke akamwambia Mtume, walakini atakashafu, tatizo langu ni moja tu, kifafa kikinijilia hizi nguo hunipanda, niombee Mwenyezi Mungu kifafa kisiondoke, kija hata kama ni kila siku, lakini kikinijilia hizi nguo zisinipande, watu wasione sehemu zangu za siri. Mtume akainua mikono, ya Rabbi, kifafa kikimjia nguo zisimpande. Yule mwanamke kuanzia Mtume alipomwombea dua, kifafa kikiamua kumjilia kilikuwa kikimjilia ndani ya swala, tena amesujudu pale pale kwenye sujudu, kifafa humsumbua pale, akiondoka atawadhi aswali tena, lakini watu hawakuwahi tena kuona sehemu zake za siri, kwa sababu ya subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa mtihani, akaamua kusubiri katika mtihani ule, hakuna malipo yanayostahiki zaidi ya pepo. Huu ni mfano wa kwanza. Imran ibn Husayn ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yasema huyu bwana alikuja akashikwa na tumbo la kuharisha, tumbo baya, na wakati wa zamani ni katika maradhi makubwa, si wakati wa leo matembe ya kumeza na kutuliza yamejaa. Zamani ni maradhi makubwa mtu akimpata. Huyu bwana hadithi yasema aliharisha mpaka akadhoofika, akawa kutembea hawezi. Familia yake kwenye kile kitanda alicholala, familia yake ile sehemu ya kufanya haja wakapasua sehemu, yani haja ikimjia pale pale ajisaidie tu. Amedhoofika, kuketi hawezi, ilibakia nkulala. Akatembelewa na rafiki yake Mutarrif ibn Abdullah Shikhkhir. Alipokuja akamwona ile hali, rafiki yake akaanza kulia. Imran ibn Husayn akamuuliza Mutarrif, Kipi kinachokuuliza? Amwambia nalia kwa sababu naona hali yako ni hii. Akamwambia akipendacho Mwenyezi Mungu na mimi ni lazima nikipende. Maadamu Mwenyezi Mungu amependa mimi niugue hali hii, na mimi ni lazima nipende kuugua namna hii, kwa sababu kuugua huku kwa mpendeza Mwenyezi Mungu. Kisha akamuita Mutarrif, akamwambia njoo karibu. Akamwambia nina jambo nitakwambia, lakini usimwambie mtu mpaka nife. Jambo gani? Akamwambia kuanzia niugue haya maradhi, malaika huingia hapa nyumbani nikawaona haswa, wakanisalimia, nikawajibu salamu, wakaketi, nikapumbazika na wao, kisha hao wakaondoka. Mwenyezi Mungu amemjalia yuwaona malaika kwa sababu tu amekuwa mvumilivu katika mitihani aliyokuwa nayo, katika dhiki aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuona mja wake kuwa mja wangu ana subra, Mwenyezi Mungu alipomuona kuwa mja wangu ni mvumilivu, Mwenyezi Mungu akaamua kumkirimu kabla ya kufa yeye hapa hapa duniani akawa yuwaona malaika. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, mitihani humkuta kila mwanadamu, lakini tuondokeni katika Ijumaa ya leo tukijua ya kuwa si lazima mitihani yawe matatizo, si lazima mitihani iwe ni kuondokewa na watoto. Yawezekana mitihani ni ya kupata watoto. Si lazima ukimwona mtu ni tasa, ukimwona mwenzako maskini ametafuta watoto, ameoa, amekwenda hospitali, ametibiwa, ametumia madawa ya kienyeji, na kadiri anavyojitibu hapati mtoto, usije ukaona kuwa Mwenyezi Mungu yule hampendi wewe ambaye kidogo mtoto, kidogo mtoto, usije ukaona wewe Mwenyezi Mungu hakupenda. Huenda Mwenyezi Mungu kukupa hao watoto ndio mtihani, na huenda yule anayenyimwa watoto pia mtihani wake uko mahali hapo. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chochote kinachompitia mwanadamu, lazima mwanadamu yule katika kitu kile aone ya kwamba kuna mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda amemwekea yeye, na zamani akifeli katika mitihani ile ikawa ndio sababu yake ya kuingia katika moto. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na moto, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tiwe ni wepesi wa kushukuru zile neema ambazo kwamba yuwatupa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.